Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakikatan ninachukua nafasi nyingine ya kuendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nafasi hii adhimu na ya dhahabu ya kipekee kukutana hapa mashekhe kwa idadi kubwa kama hii, lakini ikiwa ni sehemu ya ada ya busati hili la kila siku ya Jumaa. Sasa yako maneno yalitangulia akasema, laisa amalu afdalu min amali bal hunaka amilun afdalu min amili, hakuna kazi bora kuliko kazi nyingine. Kazi yoyote ni kazi, lakini yuko mfanyakazi bora kuliko mfanyakazi mwingine. Sasa huyu mfanyakazi bora ndo huja akainua ile kazi kuwa bora. Busati zote ni busati na zimekuwa bora, lakini leo kuna kitu kingine ambacho kimeongezeka na kuifanya kwa busati bora zaidi miongoni mwa busati ambazo zinaendelea. Tunaamini zipo zingine bora sana zitakuja, lakini mpaka hapa busati pia hii ya leo imekuwa bora zaidi. Mwenyezi Mungu aifanyie wepesi inshallah, iwe ni ishara ya kuifungua busati hii iliendelee kuwa kubwa katika kutegemewa ulimwenguni inshallah. Sayyid Othman Maiko, kazi kubwa ambayo unaifanya hii, Mwenyezi Mungu atakulipa inshallah. Lakini nizungumze mimi kuhusu kitabu hichi na hususan ndugu yangu Sayyidina Ash-Shafi'i. Sheikh Shafi ni miongoni mwa watu ambao wametusurprise. Lazima tu wa kweli alichokifanya leo kwa umri wake na kwa daula yetu ya Tanzania ni kama vile anatukumbusha tukio kwamba tulikuwa tumelala. Ndugu zanguni wa Tanzania, wako wanawazuoni, wako watu wenye elimu nzuri, wako watu wana maarifa makubwa, na bahati mbaya wengine wanakufa na maarifa yao. Tunawazika, tunazika ilmu na athari zao zinaondoka moja kwa moja. Sasa angalia umri wa Sheikh Shafi namna alivyokuwa nao, lakini tazama ameweza kuandika hichi kitabu. Tazama namna ambavyo anavyotueleza, anafanya sharhi ya vitabu zaidi na zaidi ili umma uweze kupata athari na matukio makubwa kama haya. Kitu ambacho alichokifanya Sheikh Shafi katika hivi vitabu, sasa hivi tunafahamu kwamba ulimwengu umekuwa na mambo mengi sana. Kuna mtu atamani asome, lakini anafikiria nianze kusoma mpaka nifikie hatua ya uelewa, nizungumze lugha nami vizuri, miaka mingapi? Yuko ndugu yangu mmoja, yeye amekuwa nikiongea naye sana, ananiambia Sheikh, hivi nyewe mmefika hapo, nipe siri ya nyewe kufika hapo nilipofika. Yaani sisi bado hatujafika, lakini yeye anaona kwamba tumefika. Basi hapa tulipofika sisi ambako hatujafika, anasema niambie Sheikh, tunafanyaje? Mna uradi gani? Mna kitu gani nasi tufanye tufike hapo? Basi mimi huwa namwambia tulu zamani. Tulu zamani, kamati tulu zamani. Anasema Sheikh, tulu zamani mpaka lini? Wala nikimwambia hivi anatulia, ananiacha kama mwaka hivi au mwaka na nusu, akija tena labda nitasahau ile tulu zamani. Akiniambia tena Sheikh, imekuwaje mpaka hapo? Naambia tulu zamani. Anasema Sheikh, tulu zamani mpaka lini? Mpaka tuje kaburini? Naambia tulu zamani ndo siri ya mafanikio, kuchukua muda mrefu, yani kukaa ukisoma jambo inahitajika ujitoe kwa mazingira haya. Mwenyezi Mungu anafanya wepesi. Sasa Saidina Shafi ametengeneza wepesi wa kwamba unavyoona kuna masomo yamewekwa hapa, unaweza kusoma form 1 na form 2 kwa mwaka mmoja, form 2 na form 3 kwa mwaka mwingine, miaka miwili ukamaliza form 4. Maana yake vitabu hivi ni mfumo unaweza kumfanya Muislamu akapata elimu kubwa na nzuri kwa muda mfupi zaidi, akawa na fusha, akawa na uelewa bora kabisa kitabu kama hichi ambacho nimekishika hapa mkononi. Sasa mimi baada ya kuzungumza haya, naomba niseme maneno ya Sayyidina Umar ibn Khattab ndio yatuongoze katika msingi wa fani hii ambayo kitabu hichi kitabu maalum kwa ajili ya lugha ya Kiarabu. Kuna watu wengi miongoni mwetu tunaamini kama somo la lugha ni somo la ziada katika umma wa Kiislamu, na kumbe tuyasome maneno mawili ambayo ndio mimi nitayapitia ya Sayyidina Umar ibn Khattab, alafu tuone umuhimu wa kitabu hichi inshallah. Sema inshallah. Jambo la kwanza linasema Sayyidina Umar ibn Khattab alisikika akisema, Taallamu al-arabiyya fa innaha min dinikum wa taallamu al-faraida fa innaha min dinikum. Sikiliza haya maneno tu afu yafanyie kazi. Anasema taallamu al-arabiyya fa innaha min dinikum. Angalia fi'il ambayo imetumika ina takalluf. Najua wasomi, taallamu yani istalzimu bitaallumi al-lugha al-arabiyya. Alafu kisha sasa fa innaha min dinikum. Somo lingine hapa tujifunze ni kwa nini aseme fa innaha min dinikum, aseme fa innaha ala dinikum, fa innaha fi dinikum, fa innaha an dinikum, akatumia harufu zingine zote za jari ambayo ingeleta maana katika makasidi ambayo pengine tungeweza kuyavuna hapa, lakini akahitaji moja kwa moja harufu ya jari ya min, fa innaha min dinikum. Mafuhumu hapa anatufundisha tukio la kwamba fa innaha min dinikum, kwa sababu hii lugha ya Kiarabu anatupeleka katika hii min ni harufu ya jar liibtida alghaya, anatuonesha kwamba ghaya ya dini, ili mtu aifahamu vizuri dini inahitaji maraji yake, msingi wake mkuu, manabiti yake iwe katika lugha ya Kiarabu, aisome lugha vizuri, kwa sababu ibtida alghaya inaanzia hapa, safari yako ya dini inaanzia hapa. Lakini tazama pia kaifia ya haya maneno namna alivyoweka, taallamu al-arabiyya fa innaha min dinikum wa taallamu al-faraid. Sasa kwa nini anaanza tena taallamu al-arabiyya inakuwa ndio ya mwanzo, kisha taallamu al-faraid? Bado anatuonyesha ihtimamu bishan al-muqaddam, kwamba bado kuna umuhimu kabla ya faraid, ilmu ash-shari'i. Kabla ya kufikia hapo, kwanza kuna aham shay ni taallum at-ta'athur lisan arab ala haqiqati wa dhawi as-sahih. Yani lazim mtu ajitahidi kwanza apate kujua msingi wa lugha ya Kiarabu, kisha ndio elimu ya sheria anaweza akaipata vizuri na akaweza kutoa hukumu katika sawabu, hali ambayo itakuwa kupatia vizuri zaidi. Sasa hapa nilikuwa nakusudia tu kuona umuhimu wa lugha hii ya Kiarabu. Tuende kwenye kauli ya mwisho, kwa sababu mashehe wako wengi na lazima waseme, na mimi nataka niseme kidogo tu. Kauli ya mwisho ya Umar bin Khattab inaanzia pale kwenye barua yake. Sayyidina Umar aliandika barua kwenda kwa Abi Musa al-Ash'ari, lakini barua inasomeka hivi: amma ba'd fatafaqahu fi sunna wa tafaqahu fi al-arabiyya. Sayyidina Umar ni katika makhalifa ambao walikuwa wakijitahidi sana kuasa umma ujikite kwenye lugha, kwa sababu alikuwa anafahamu asili kubwa ya lugha hii kuihami ni ufahamu mzuri wa lugha ya Kiarabu. Vinginevyo lugha itaingia katika machafuko, na haya ambayo mnayaona leo, machafuko haya mengi ni lugha tu ya Kiarabu kuwa imepotea katika umma wa Kiislamu. Basi sasa basi anasema fatafaqahu fi sunna. Unaona fi'il ile ile taalamu tafaqahu, bado anatumia takalluf takalluf takalluf. Tau ya takalluf unaiona tena hapa, tafaqahu, jilazimisheni kuwa mafaqihu wa sunna, jilazimisheni kuwa mafaqihu wa lugha ya Kiarabu. Kauli hii sasa alipoisikiliza na kuipata na kuisoma bwana mkubwa Ibn Taymiyyah, sikilizeni Ibn Taymiyyah kauli hii alisema nini? Yeye alipoipitia akasema anna lidini, yeye akasema kwamba imeonekana kwamba ndani ya dini kuna fiqhul aqwal wa fiqhul a'mal, kwamba kauli hii ya Umar inaonyesha kwamba ndani ya dini ya Kiislamu kuna fiqhi za aina mbili, fiqhul aqwal wa fiqhul a'mal. Kuna fiqhi ya maneno na kuna fiqhi ya matendo. Kisha akaendelea akasema fa fiqhul arabiyya huwa tariqu ila fiqhi al-aqwal wa fiqhu ash-shari'a huwa tariqu ila fiqhi al-a'mal. Akasema kwamba ishara hii inaonyesha kwamba fiqhi ya lugha ya Kiarabu ndio njia pekee ambaye mtu anaweza akapita kwenda kuifahamu fiqhi ya maneno. Linapokuja neno likawa linachanganya, neno hili likawa ni gumu, hakuna namna nyingine ya kufahamu hilo neno ila ni mpaka kupitia kwenye fiqhi ya lugha ya Kiarabu. Ndio tariq inakupeleka uweze kufahamu sawabu na hakika ya hilo neno ambalo limeweza kuchanganya. Sasa hii ina maana ya kwamba msingi wa kitabu hichi unatengenezea mazingira mazuri watu waweze kuifahamu vizuri dini. Misukosuko mnaiona humu ni watu kuelewa tu vibaya, mpaka watu wengine wanafika sehemu kukufurisha watu.
Hawa ni makafiri, hawa ni vile, hawa ni vile. Vurugu mtindo mmoja, ni msingi wa lugha unakuwa ni mdogo. Unamwona mtu anazungumza kitu fulani, anaongea kitu kikubwa, anachachamaa kabisa, anatoa misuli ya shingo, unamuuliza kwa nini, kwa jambo gani? Kumbe ilikuwa ni kitu kidogo tu, kwamba ufahamu wa lugha kwake umekuwa ni mtihani. Kwa hiyo ombi langu mimi ni kusema kwamba kitabu hichi ni muhimu mno, kwa sababu tunakwenda kutengeneza umma wa Kiislamu ambao utakuwa sahihi katika uelewa dhidi ya masala. Hauwezi kuelewa sheria bila kufahamu vizuri lugha ya Kiarabu. Na ndiyo maana wakasema watu wa sheria kwamba kwa kuwa ya asharu au Qur'an Arabia, kwa kuwa Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu, bas wala sabila ila fahmiha illa bifahmi lughati al-arabi, na wala hakuna njia ya kuweza wewe kufahamu hiyo Qur'ani isipokuwa kwa ufahamu sahihi wa lugha ya Kiarabu. Na kanuni ikaja, wa ma la yatimu alwajib illa bihi fahuwa alwajib. Bas na chochote ambacho hakiwezi kutimia wajibu wake ila mpaka kiwepo kingine, hicho kitu ni wajibu. Kama sheria imekuja kwa lugha ya Kiarabu, aya, hadithi, basi namna ya kufahamu hiyo sheria, aya na hadithi, hakuna njia nyingine ila ni kurudi kwenye lugha ya Kiarabu, vitabu kama hivi ambavyo vinatungwa kwa lengo la kutengeneza. Kwa hiyo hii si kazi ndogo, ndugu zanguni. Lugha ya Kiarabu ni jambo muhimu mno, tulishike katika hali ya kipekee. Kitabu hichi kinatupa somo, na namaliza kwa kusema Sayyid Ash-Shafi hapa anatupa jukumu kutukumbusha. Mimi hapa ninawaona Sheikh wanawazuoni, ninawaona wakubwa wako hapo wengine ambao wangeshaandika na wanaweza kuandika na pengine wangeandika vingine, lakini wewe hapa unakuwa ni sehemu ya kutuambia jamani, tunaweza. Tengenezeni taratibu watu wasome, acheni athari. Leo hata Shafii hapa Sayyid akiondoka duniani ataacha athari, tutamsoma. Hii ndiyo athari ya kipekee kuliko hata majumba ambayo tutajenga. Tutengeneze na sisi nafasi hii. Namuona hapa Sayyidina Suleiman, mwalimu wangu Kamalilo, mwalimu wangu kabisa, naye ni miongoni mwa walimu zetu ambao hakika mimi nimekuwa nikisoma soma pia kwake, licha namuona ametulia pale, basi na nazungumza hapa na muona mwalimu yupo, namtazama mara nyingi, anatikisa kichwa anasema umepatia, basi nami naona naendelea kusema. Unaona, ndio akasema, anasema la taqul kullama ta'rif fa'rif kullama taqul, daima usiseme kila unachokijua, jitahidi kujua kila unachokisema. Jitahidi kujua kila unachokisema na usiseme kila unachokijua. Ni fursa hii adhimu Saidina Othman Maiko, ni kushukuru na mimi niendelee kupa salamu ndugu zanguni, nampa salamu tena Sheikh kutoka mbali, ardhi ya Mayotte. Najua tulikuwa huko ndani ya siku chache, pia tumetawanyika Komoro, tukaenda Moroni, Anjuan, tukaenda Mayotte, lakini kote huko tulikuwa tunakwenda kushuhudia na kuendeleza dua mbalimbali kwa mashika zetu Alhabibi Sumait, tulikuwa tunakwenda kufanya dua mbalimbali, ziara, kutembelea historia mbalimbali, lakini huko kote nimeendelea kulikuta busati likiishi katika vinywa vya watu na watu wakiendelea kupongeza juhudi ambao zinafanyika na Sheikh Othman Maiko, na wanasema lini atakuja kwetu. Said, ujumbe huu, watu wanakuhitaji Mayotte, wanakuhitaji Komoro, wako tayari uende wakakuone na wanataka kupokea mapokezi mazuri. Basi siku ya kwenda usiniache na mie. Bwana.
Nakumbuka na fimbo hiyo.
Na fimbo hii Said, hii fimbo kapewa sehemu zawadi.
Ewa.
Huko tulikwenda naye mahala, basi watu kwa mapenzi ya kumpenda wakampa hii fimbo, na bila shaka akienda mahala atapewa alama itakayoishi na yeye kwa muda mrefu sana.
Tayib.
Basi cha msingi ukienda busati zima ikiwezekana tuchukue na sisi twende inshallah. Ndugu zangu, itosheke haya machache ambayo nimeyasema, yale mazuri niliyopatia Mwenyezi Mungu atulipe thawabu na kheri, yale machache ambayo itakuwa nimeteleza basi alkamalu lillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
Wa alaikum salam.